Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa neno lako ambao kila wakati inatutia moyo, inatusaidia kutembea na kusonga mbele kwa imani na kusonga mbele kwa matarajio makuu, kwa maana Kristo, wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Wewe ndiwe uliyekuwa, uliyeko na utakayekuwa, na wewe ndiye Alfa na Omega. Tunapokusanyika Bwana, mioyo yetu inabubujikwa na furaha, kwa maana Mungu muumba mbingu na nchi amefanyika Mungu wetu, nasi tumefanyika makuhani katika uwepo wake. Asante kwa msamaha wa dhambi kupitia kwa damu ya Kristo Yesu. Bwana, wacha neno lako likatamalaki na kutusaidia katika kila hali tulio ndani yake, kwa mioyo yetu itainuliwa na kukwezwa katika uwezo wa Roho wako. Asante Bwana, kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amen. Nashukuru Mungu kwa ibada hii. Nataka ufungue kitabu chako katika kitabu cha Ufunuo. Nataka kwenda kusoma maandiko kiasi pale, alafu tutaenda kuinua mikono yetu mbele za Bwana tukielekezwa na kuongozwa na maandiko tutakayokuwa tumeyapitia. Kitabu cha Ufunuo mlango ni wa 5 kuanzia kifungu cha 8, lakini nitaanzia kifungu cha 7 kwa ajili ya kuleta utangulizi. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Sehemu hiyo ya kifungu cha 7 inapoanza kusema akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, ni Yesu Kristo. Ni katika ufunuo alioonyeshwa Yohana, na katika maono hayo ilikuwa ni wakati kanisa imenyakuliwa katika maono. Kwa hivyo wakati huu ni wakati kanisa, mwili wa Kristo Yesu ambao tumo duniani kwa sasa, tutakuwa tumetwaliwa na tumeketi na tumefunguliwa malango ya enzi ya Mungu. Ni kama kuingia katika jumba kuu lenye liko na enzi ya Mungu. Na hapo Yohana akaona kwamba mmoja, baada ya kuwa kuna kitabu cha kufunguliwa na hakuna anayeweza kustahili katika vifungu vinavyotangulia, hapa Kristo akawa amestahili na akajitokeza na akakitwaa kile kitabu. Kwa hivyo akaja akakitwaa kitabu. Ni Yesu Kristo ambaye ndiye anastahili kukishika, kukitwaa na kuanza kukifungua kile kitabu na kufungua zile seal ambazo mihuri ambayo iko juu yake. Lakini malengo yangu leo ni kwa ajili ya kuelewa sehemu ya wateule hata katika uwepo wa Mungu kama wakati huu. Kwa hivyo kifungu cha 8 kinasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Alipokitwaa kitabu, hao wenye uhai wanne, kuna wenye uhai wanne wenye taswira ya wanyama mbalimbali, lakini bila kuingia ndani katika maonyesho ya wenye uhai wanne hawa, ninataka ujue kwamba ni viumbe ambavyo vina umbo ambayo mawazo yetu ya kawaida hayawezi kufahamu, lakini vina hekima ambayo haizuiliki, ufahamu, uwezo wa kuona wenye hauzuiliki. Na hawa wanne wamekaa kando na enzi ya Mungu. Taswira ya kwanza hiyo. Sasa wanaanguka na kusujudu wakisema, wanaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Vitasa ni vials kwa kimombo, na ni kama chupa ndogo ambazo zimejaa maombi. Anasema vimejaa ni vya dhahabu na vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Vile vitasa ni kama vichupa vimejaa ndani manukato, na yale manukato yenye harufu nzuri, yenye hali inayopendeza, kunukia kunakopendeza, anasema ni maombi ya wateule. Maombi ni nini? Maombi ni wakati wateule wanapaza sauti zao kwa baba yao ama kwa Mungu wao, wakimweleza mambo ya mioyo yao, ya maisha yao, mambo wanaoyapitia, lakini zaidi ya yote wanapomwabudu. Tuone pale chini kilifanyika nini, maana lazima tuone utangulizi vile unavyoenda pale. Aya, chini wakasema baada ya kuelewa ni maombi. Kwa hivyo sisi kuna wenye uhai wanne na wateule na maombi yao pia yako katika uwepo ule wa Mungu. Alafu nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sasa tuko katika chumba cha enzi ya Mungu. Tumetwaliwa tu katika uwepo wake, na kile kinaonekana ni manukato ama vitasa vyenye manukato ambayo ni maombi ya wateule. Kwa hivyo Baba yetu anafurahishwa sana wakati tunazungumza na kusemezana naye. Sisi hatuko peke yetu, tunazungumza na Baba yetu, na ni furaha na inaleta furaha kuu kwa moyo wake tunapozungumza naye. Kwa hivyo hapa wenye uhai wanne wanazungumza maneno ya sifa, nasi tunaungana nao katika sifa zile. Na wanasema nini? Unastahili kwa sababu ulichinjwa, umemnunulia baba yako watu wa kila taifa. Na watu wa kila taifa anaowataja ni sisi tutakapokuwa tumekwezwa. Tunahitajika kama wateule kuelewa hata tulipo duniani wakati kama huu, tunafaa kuelekezwa na mambo yanayotendeka katika throne room ama katika nyumba ya enzi ya Mungu. Wamejaa sifa, hakuna kulalamika, hakuna kusononeka, hakuna kusema Mungu wetu uko wapi. Hata kama wamepita mambo gani, unapoona taswira ya ukuu na utukufu alionao Mungu, kinachotoka ndani ya moyo wako ni hali ya kushukuru, ni hali ya kusifu, ni hali ya kuabudu, na ndio sababu wanaabudu. Kwa hivyo jioni hii ni wakati wetu kuweza kuungana nao katika kumshukuru Mungu kwa yote ambayo tunayoyaona, maana hakuna chochote kinachomzidi Mungu wetu. Kwa hivyo wakati huu ningelitaka tuinue mikono yetu mwanzo. Usiinue mikono yako kuomba Mungu afanye jambo fulani mwanzo. Usiinue mikono yako kumwambia Mungu ninapitia hali hii mwanzo. Ninakusihi pamoja na wenye uhai hao wanne, unainua mikono yako ukimwambia Mungu wastahili. Kwa nini? Ni Mungu mkuu kuliko yote unaoweza kupitia. Ni Mungu mwenye uwezo kuliko magonjwa. Ni Mungu mwenye uwezo kuliko mapito ya mwanadamu. Na enzi yake imeinuliwa na hakuna kitu kinachomtisha ama kumsumbua Mungu. Nasi tuliookolewa tumepokea roho yule yule na tunatembea kwa ujasiri ule ule, kwa maana sisi ni wanawe. Na kama Kristo alivyokwezwa na anaitwa anayestahili, nasi Mungu ametupa uwezo ule ule kufanya mambo hayo. Kwa hivyo ningetaka tuinue mikono yetu tuanze kumwabudu Bwana, tumshukuru Mungu wakati huu kama hoja ya kwanza ya maombi. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Bwana kwa maana jioni hii watu wako unawajua kwa majina, unawaelewa kila mahali walipo, katika pembe za nchi zao, katika pembe nne za dunia, popote walipo Bwana unawafahamu. Mikono yetu tunainua kwako Bwana tukisema asante. Tunakuabudu Baba yetu kwa maana ulimtuma Kristo na akakununulia wengi kutoka kila taifa, kila lugha. Nasi ni wanao tunaoliinua na kulisifu jina lako. Nasi ni wanao tunaokujua kwa jina. Nasi ni wanao unaotufahamu na unatuhifadhi kama mboni la jicho lako. Asante Bwana, mikono yetu tunainua, sauti zetu tunaiziinua kwako, tukikuabudu tukisema unastahili. Kristo unastahili utukufu na adhama, maana hakuna mwingine anayestahili.
Wewe ndiye uliye na uwezo, wewe ndiye uliyekomboa, wewe ndiye uliyelipa gharama, wewe ndiye uliotutakasa na kutuweka huru. Tunasema asante kwa maana Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa mambo mengi tunayoyapita duniani. Asante kwa sababu ya vitisho vingi tunavyoviona, kwa maana hakuna chochote kilicho na uwezo zaidi yako. Wewe ni Mungu uliye juu ya yote, na hata wakati unapoonekana ni mgumu zaidi, wewe hakuna jambo linalokusumbua. Tunasema asante kwa maana umetupatia uwezo huu. Tunakushukuru Bwana Yesu. Asante kwa nguvu zako. Tunataka kwenda kuomba pia kwa ajili ya wagonjwa wote, watu wale ambao wamepatikana na maradhi na magonjwa wakati kama huu, tunawaombea kwa jina la Kristo Yesu, na tunatangaza kwa uwezo huo wa Bwana ambao tunauona katika taswira hii ya Kristo Yesu, ili ukatamalaki katika kila eneo, tukisimama kinyume na nguvu zote za hofu na uoga, ili watu wa Mungu wakapewa ujasiri kutoka ndani. Tuombe kwa jina la Kristo Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya yote ambaye amekumbwa na maradhi haya kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya kila mgonjwa, kwa maana Bwana unamjua na kumjali. Tunawaombea wote tunapowainua mikononi mwako. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akachukua usukani, na tunaomba Bwana maeneo yale ambayo yameathirika zaidi, kwamba Mungu uwepo wako, Roho wako Mtakatifu atafanya kazi katika eneo zile na katika mioyo ya watu wako. Kipindi kama hiki Bwana kitaleta mvuto mkuu kwa watu wako kukuelekea na kukuja karibu na wewe. Tunaomba Bwana ukawasaidie katika kila hali. Tunaomba mkono wako Bwana ukaunyoshe juu yao, na Roho Mtakatifu akafanye kazi. Na tunasimama kinyume kwa jina la Kristo Yesu, kinyume na roho zote za uoga, roho zote zinazoleta taharuki kwa mioyo ya watu Bwana, na tunanena kinyume na mbinu zote za ibilisi, na tunaomba Roho Mtakatifu akainuliwe juu ya mioyo ya watu wako, na kila mmoja akafahamu kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi ya watu wake. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, maana maombi yetu yanakuja kwako kama manukato, na wewe unapendezwa tunapoonyesha imani yetu kwako. Tunakubariki Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Tunaenda kuomba pia kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba kwa ajili ya familia. Kuna kina baba, kina mama, kuna watoto na kuna wale ambao saa hii tunajua watoto wetu wako mashuleni. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuleta hali ya kutokuwa na utulivu. Tunaomba kwamba Bwana atatupatia huo utulivu na kuelewa na ufahamu utokao kwa Mungu na amani itokao kwa Mungu, kwamba tunapoendelea na tunaposonga mbele hatutatishwa na chochote. Tutamwamini Bwana na tuyafanye yote ambayo Bwana anataka tuyafanye, maana yeye bado yuko katika enzi. Tuinue mikono yetu na tuombe kwa ajili ya familia. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante Bwana tunapoinua familia mbele zako, tunainua familia za wateule mikononi mwako, hata wale ambao hawajakujua Bwana tunawainua mikononi mwako, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu kuna hali nzito katika familia, watoto hawako mashuleni, wengi hawaendi makazini, wengi wamefungiwa katika karantini na hawawezi kutoka na kutembea. Tunaomba Bwana amani itokao kwako, maana sisi ndiyo kanisa, sisi ndiyo unganisho ya ulimwengu pamoja nawe. Tunaliitia jina lako Baba kwa jina la Kristo Yesu, kwamba Bwana utajitokeza katika kila familia, ukalete, ukazungumze katika familia hizi, ukawaonyeshe tumaini ndani yako, ukawashawishi kuhusu njia ya uzima, ukawashawishi kuhusu kukutegemea wewe. Baba, tunakuomba kwamba tutaenda kuona mvumo mpya wa watu wanaoanza kukuamini kutokana na mambo haya. Tunakubariki Bwana, bariki watoto wetu, wapatie amani na utulivu. Bariki kina baba, bariki kina mama, wasaidie wote Bwana, wape mapato hata wale hawana Bwana. Tunaomba miujiza yako ikaonekane, wakapate wa kuwasaidia, maana Mungu unatosha katika kila hali. Mwenye hana kunaye Bwana, unamgusa kwa ajili yake. Bwana, ukashawishi na ukawishe kila mmoja akashiriki katika kazi hii njema ya kusimama na watu wako. Tunakubariki Bwana. Tunaomba kwa ajili ya mataifa ya ulimwengu, tunaomba kwa ajili ya viongozi wa ulimwengu, Kwa ajili ya viongozi wa afya duniani na wengi ambao wanatusaidia katika madaktari na wauguzi. Bwana ukatusaidie katika kila hali. Tunajua uko katika enzi yako, na Bwana hakuna jambo linaweza kuharibika tukiwa tunakutegemea wewe. Tunakubariki Bwana, tunakuheshimu. Asante Bwana, tunakubariki maana unastahili. Tunashukuru Mungu kwa sababu nafasi kama hii ni nzuri sana kwa ajili yetu kuendelea kuamini ya kwamba hakuna jambo linaweza kutukabili sisi ambayo hatutaliweza, ambayo hatutakabiliana nayo. Bwana yuko upande wetu, yuko pamoja nasi, tuko imara, maana mwenye haki ako imara kama simba. Hakuna kinachotusumbua. Kwa hivyo nawaombea neema ya Bwana iwe nanyi mnapokaa manyumbani. Pendeni Bwana, furahikieni Bwana, kuweni na amani na rehema ya Bwana ziwe pamoja nasi. Mungu wa mbingu awabariki. Amen.